Na Yesu apewe sifa. Twende tukaangalie sehemu ya tano ya somo letu, habari ya kutambua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Na tutasoma Ezekieli 13 mstari wa 9. Neno la Mungu nasema, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na wanaotabiri uongo, hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, wala hawataingia katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu wamewashawishi watu wangu wakisema amani, wala hapana amani. Na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama, wapaka chokaa isiyokorogwa vyema. Basi waambie hao wanaoupaka ukuta chokaa usiokorogwa vyema ya kwamba utaanguka, kutakuwa mvua ya kufurika nanyi, enyi mvua ya mawe makubwa ya barafu, mtaanguka na upepo wa dhoruba utaupasua. Na huo ukuta utakapoanguka, je, hamtaambiwa kuu wapi kupaka kwenu mlioupaka? Basi Bwana asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, tena kutakuwa mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kukomesha. Unaweza kuona nini maana ya ukuta, nini maana ya chokaa ambayo haijakorogwa vizuri. Maana yake kwamba chokaa unaweza ukaikoroga, kama hujaikoroga vizuri, maana yake kwamba unaona elewa vizuri. Hata kwa paka rangi kule, rangi, kukoroga rangi, kuchangana rangi ambayo haijakorogwa vizuri, jinsi inavyokuwa. Sasa anamaanisha nini hapa? Maana yake anamaanisha kwamba yale mafundisho, ile elimu, ukuta uliopakwa chokaa, maana yake ni yale mafundisho yamechanganywa humo humo, mafundisho ya kibinadamu, ukijumlisha mafundisho ya shetani, ukijumlisha mafundisho ya dunia hii. Maana yake mtu anachukua matukio, anajumlisha, baadaye anakuja anafunika na neno la Mungu. Maana yake ile ni chokaa ambayo haijakorogwa vyema. Hebu tusome katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 25. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, 25. Tanzia mstari wa 24. Basi kila asikiapo hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliye mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga ile nyumba, isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Unaweza kuona kwamba ukuta ambayo uliopakwa chokaa ambaye haijakorogwa vyema ni mafundisho, ni elimu. Sasa mtu anajikita kwenye matatizo, mtu anajikita kwenye matatizo yaliyo kwenye jamii. Hasa ndio maana unaweza kuona mtu anajibadilisha tu. Alikuwa anaitwa mchungaji fulani, alikuwa anaitwa mchungaji fulani, anaona uchungaji siku hizi hauna dili, siku hizi nabii ndio wanadili. Kwa anaamua kujiita sasa nabii, anaamua, anaona unabii hautoshi, anajiongezea na mtume ili awe mtume na nabii. Sasa kwa lengo la nini? Kwa lengo la kwenda kuvua, kwa lengo la kwenda kuchuma watu, kwa lengo la kwenda kutapeli watu. Sasa ndio maana sasa ukuta ambao haujapakwa chokaa maana yake ni mafundisho. Maana yake mtu hafundishwi neno kwa kina, bali ana matatizo ndio anaelekezewa sana huyu mtu. Sasa ndio maana neno la Mungu linasema kila mtu asikiapo neno asilielewe, atafanana na mtu ambaye hana akili, aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Mvua zikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba na ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Nini maana yake? Maana yake kwamba haya ni maelimu, haya ni mafundisho. Sasa kama hujajengwa kwenye fundisho, kwenye msingi wa neno la Mungu la kweli, magonjwa yakija, mapepo yakija, ya kupiga, maana yake wewe unakuwa ni mtumwa wa mapepo, magonjwa. Ndio maana unakuta watu Tangu wewe umeingia kwenye huduma, kwenye kanisa hilo, wanaoanguka wanakuta ni wale wale, ambao huwa wanaanguka ni wale wale, hawafunguliwi. Na kama mtumishi wa Bwana akishajua kuna wageni wapya, anachokifanya anafanya ties kwa wale wale ambao wanaanguka kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona maana yake sasa Mungu anavyosema, lengo la Mungu, nabii maana yake ni mwalimu. Nabii maana yake inapaswa hao watu wafundishwe neno, wajengwe kwenye neno, wajengewe msingi wa neno, ambao lile neno litakaimarisha fahamu zao, litaimarisha imani zao. Imani kwa nani? Imani kwa Mungu, sio imani kwa watu tena, sio imani kwa mimi mtumishi. Ndio maana unaweza kusema pale kwenye Kolosai, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mafundisho ya awali ni yapi? Kuna mafundisho ya awali, mafundisho ya ulimwengu maana yake na mafundisho ya kibinadamu na ya shetani. Hasa haya mafundisho ya awali maana yake mafundisho ya matorati, mafundisho ya matorati ya kwenye maagano agano yale, mafundisho ya matorati, mafundisho ya masheria, mafundisho yale. Kwa mfano, mtu unakuwa unapewa hadithi, Musa aliupiga mwamba, bahari ya Shamu ikapasuka, kina Meshaki kina Abednego kwenye tundu la simba, moto wa kuwateketeza. Unafundishwa habari za Esther, habari za kina Naaman. Basi hivyo hivyo tunapewa mahadithi hayo hayo tu basi, lakini hautengenezewi foundation ya Kristo aumbike ndani yenu. Unaweza kuona Paulo alikuwa anasema kwamba nina kiu, nina shauku, nina kiu kwamba Kristo nahitaji aumbike ndani yenu. Sasa kazi ya nabii ni kumuumba Kristo ndani ya fahamu za watu. Sasa Kristo anapoumbika ndani ya mtu, huyo ndio uzima wake, huyo ndio ushindi wake, huyo ndio nguvu yake, huyo ndio amani yake, huyo ndiye mamlaka yake. Sasa lakini watu leo watu wanawekwa kwenye hadisi. Zile hadisi hazimfanyi mtu awe huru, bali zinamfanya mtu awe mtumwa. Hadisi ndio maana sasa kuna neno la Kristo na neno la ulimwengu. Hayo hayo unaotangaziwa hata yeye. Kwa hiyo unaweza kuona kuna neno la Kristo na neno la ulimwengu. Kwa tusome Yuda. Yuda ile 1:12. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Yuda 1:12, neno la Mungu linasema hivi. Tanzia 11. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kufuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. 13. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyoka zipoteazo ambazo weusi wa giza ndio akiba yao waliowekwa milele. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema. Sasa mtu anapaswa ajengewe kwenye neno. Wewe unaishi kwenye mawazo ya watu, unaishi kwenye mawazo, sio kwenye neno tena. Yaani mtu bora aishi kwenye wazo la mtumishi, kwenye maneno ya mtumishi, lakini sio kwenye neno la Mungu. Yaani watu leo wamefikia kiwango cha kuamini maneno ya watu kuliko neno la Mungu. Sasa unaweza kuona hawa maana yake ni miamba yenye kupoteza. Wamefuata kosa la Kaini, kosa la Balaamu ambao aliwafundisha wana wa Israeli, akawatega wana wa Israeli.
Akawafundisha huyu Balaamu, akamfundisha Balaki kuwatega wana wa Israeli. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa maana yake kwamba watu inapaswa ajengewe mtu kwenye msingi wa neno la Mungu la kweli. Hebu ngoja tusome mstari wa 17. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kuona yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani. Maana yake neno, ishi kwenye neno, acha kuishi kwenye mawazo. Ngoja tusome katika kile kitabu cha Petro ile sura ya 2 na ule mstari wa kwanza. Tazama neno la Mungu linavyosema. Petro wa pili mstari wa kwanza na mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakapokuwako walimu wa uongo, wataingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzi. Unaweza kuona watafuata ufisadi wao, lengo ajipatie faida. Mtu anatunga mauongo, anataka faida kwako, hutoki hivi hivi. Maana yake anaandaa fundisho lililo lenye akili nyingi, lengo hakuachi hivi hivi, anakuvuna na pesa, anakukamua na pesa. Kwa hiyo unakuta anakufundisha mafundisho ya mashetani tu, ya mizimu ya mizimu. Ukijiangalia kweli na matatizo, utaona kweli ya sasa. Maana kwamba Kristo haumbiki kwenye ufahamu wako, bali unajazwa hofu, unajazwa mashaka ya mashetani na mizimu. Sasa na maisha yako siku zote yatakuwa ni ya hofu ya mizimu na kadhalika. Mungu akubariki. Sehemu ya 5 hii ya somo tunakwenda sehemu ya 6. Mungu akubariki. Amen.